Sikiliza mwanangu Lulu, nikwambie. Najua wewe sasa si mtoto mdogo tena Lulu. Sawa? Kuna unajifahamu kuwa wewe ni mzuri tena sana. Pamoja na uzuri wako, watakuja wanaume wengi tu, wavulana, kujitambulisha kwako kwa wanakupenda tena sana tu. Ila wengi wao wanataka tu kumiliki uzuri wao. Si umenielewa vizuri? Nikwambie kitu mwanangu. Wazazi maskini kama mimi na babako, kupata mtoto mzuri, yani binti mzuri kama wewe, tumaini letu la baadaye, tuna imani kupata mahari nzuri kwa ajili yako. Wewe ulomleta sasa, sidhani kama ataweza kulipa hata 200,000. Ujue nini? Tumeshapokea maombi mengi ya wanaume tofauti wenye heshima na wenye hadhi zao, lakini uliwakataa udai kuwa una ndoto zake za uigizaji, si ndio? Sasa tena nini kimekubadilisha?
Mama, ndoto zangu mimi bado ziko pale pale, lakini pia mimi na Baraka tutasaidiana kuzitimiza ndoto zetu, na wala sitohitaji utajiri, ni kupata furaha na mafanikio.
Unaamini kwenye hili?
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea.
Hivyo unajua ulichokifanya kweli?
Najua mama, ila naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako.
Nikusaidiaje kwa mfano? Umeamua kunizalilisha hadharani. Halafu unakuja unaniambia nikusaidie. Nikusaidie nini?
Mama, naomba usimwambie baba. Nakuomba sana, naomba usimwambie.
Nisimwambie babako eh? Kwa kuwa ujinga wetu mimi na wewe ni mmoja, si ndio? Hivi wewe utaendelea kuificha mimba hadi lini? Unafikiri watu hawana akili kama zilivyokuwa akili zako mbovu hizo?
Mama, naomba unipe siku chache, mimi nitajua nini cha kufanya.
Unataka kutoa hiyo mimba, si ndio?
Hapana, ila nachofikia.
Hakuna cha ila. Naomba uitoe hiyo mimba haraka sana. Endapo babako atakuja kugundua hiyo mimba ni ya Tabu, itakuwa hatari. Hata mimi pia sipo hapa kwa ajili ya hiyo aibu. Umenielewa?
Ngolo, mimi nilikuwa na ombi.
Sawa, omba.
Kwa nataka niende nikamfuate mjukuu wetu. Tuje kucheza cheza naye hapa, tuchekecheke naye hapa. Alafu nitakuwa nimemsaidia hata mwanangu kutokana na changamoto anazozipitia. Wewe unaonaje kweli?
Yeye amekwambia ana changamoto au wewe ndio unaona changamoto?
Mimi najua kwa sababu sinaongea naye na naziona changamoto anazozipitia. Kwani wewe hujui? Si anakuombaga hapa, naomba 1000, 2000 na unampa.
Kwa hiyo wewe ndio unaona changamoto? Eh? Na alafu kwa nini useme wewe? Kwa nini useme wewe?
Na maanisha nimchukue mjukuu wetu tuje kukaa naye hapa. Kutokana na Lulu yale anayoyapitia sasa hivi, tumsaidie kumlea hata ule mjukuu. Kwani wewe huoni la mtoto akawa anacheza cheza na ruka ruka hapa? Eh?
Wewe kwa nini usiende kumchukua mwanao? Alafu yule mtoto wa watu kamwacha huko huko.
Mwanangu?
Ndio. Si ndio anateseka, kwa nini uchukue mtoto wa watu aje kuishi hapa?
Alafu yule mjukuu wetu
si anakaa kwao? Usipende kufuatilia fuatilia vitu ambavyo havikuhusu bwana. Kama ingekuwa hilo jambo lina umuhimu, mwenye mtoto angenipigia mimi simu. Sasa wewe kujitia kimbelembele haiwezekani.
Kwa hiyo hutaki?
Eh, sitaki.
Nalo Lulu.
Angel, samahani kwa kukusumbua.
Oh, na bani. Ni hata sijalala. Niambie, kwema? Mbona usiku usiku? Usijali Lulu, niulize lolote.
Mume wangu anapenda sana kazi yake ya muziki. Sasa naomba kama itawezekana hapo kwenye studio yenu umtafutie nafasi.
Unajua nini Lulu? Siku zote taarifa za kuambiwa zinaweza kuja na taswira tofauti kulingana na uhalisia wake. Yaani mimi sina hela yoyote ya kufungua studio. Mimi sina studio yani. Ila mimi nasimamia tu studio ya mabosi wao. Kwa hiyo mimi nafanya kazi hapo kwa niaba yao. Na hao ili ufanye nao kazi, kuna mikataba yao wanataka uingie na ina masharti pia. Sasa sijui wewe umeambiwa nini? Kwa sababu hao masharti sio kwa ajili ya Baraka tu, mtu yoyote anayetaka kufanya nao kazi.
Oh. Sasa huu mkataba uko ni upoje? Maana unajua Baraka hataki kusikia kabisa kuhusiana na mkataba. Una vifungu gani vigumu kwani?
Sijui yeye sasa, ila mimi nilishamwambia kila kitu kuhusiana na mkataba, vigezo vyao na masharti. Kwa hiyo labda tukiendelea kuishi hivi iko siku utakuja kunielewa.
Sawa, samahani kwa usumbufu.
Usijali bwana, wewe nipigie muda wowote ukitaka kuongea na mimi. Ila nikwambie kitu, natamani nikupe ushauri ambao mimi nimechelewa kuupata kwenye maisha. Usikubali ndoto zako zikauliwa.
Sawa, asante, nashukuru.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kwa.